Ukosefu wa elimu kwa baadhi ya wanajamii juu ya watu wenye ulemavu bado imekuwa ni changamoto. Zinjibartv imefika Tunguu kwa Shemego, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, na kukutana na Fatma Suleiman Musa ambaye anaishi na ulemavu wa viungo. Ulemavu huu alionao Fatma ni ulemavu wa viungo, ambapo anatembelea kiti cha maringi manne. Ulemavu huu hakuzaliwa nao, bali aliupata akiwa na umri wa miezi 6 baada ya kuugua kwa muda. Hapa Fatma anatueleza changamoto alizozipata wakati anasoma na baadhi anaendelea kuzipata hadi sasa.
Mimi ni mtoto mlemavu ambaye nilizaliwa nikiwa mzima, ila nilipata ulemavu nikiwa na miezi 6. Mama yangu akahangaikia, ilikuwa ni mtu ambaye siwezi ukinilaza sinyanyuki, yani ni mtu ambaye siwezi chochote. Ila mama yangu nashukuru Mungu kanihangaikia mpaka nimefika stage hii, nimesoma nimemaliza form 4. Ila changamoto nyingi sana nilizopitia katika maisha yangu, maana jamii haituchukulii kama watu wenye ulemavu ni watu muhimu, bali wanatuchukulia ni kama mzigo tu. Ila namshukuru sana mama yangu kwa kunilea mpaka kufika stage hii na kunisomesha. Changamoto ambazo nilizopitia katika maisha, hasa katika kipindi ambacho nasoma, ni yani elimu yangu ilikuwa ya shida sana, mpaka ikafika wakati nikakata tamaa katika maisha, nikasema acha nibaki nyumbani, maana changamoto ni nyingi sana. Ila mama yangu hakunivunja moyo, akaniambia soma, leo niko hai, kesho nakufa. Kwa hiyo elimu yako ndio ambayo itakuja kukusaidia katika maisha. Nikajitahidi, nikasoma, nikafika form 4. Ila changamoto kupitia upande kwa wazazi wangu ni nyingi sana, maana hawana msaada wowote kwangu zaidi ya mama yangu tu. Mimi na mama yangu, mama yangu na mimi. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Yaani nilipokuwa, maana nilisoma skuli tatu, nilisoma Tunguu kuanzia darasa la kwanza mpaka form 2. Ila wanafunzi wenzangu wengine walikuwa wananichukulia ni mtu wa kawaida, wengine walikuwa wananyanyapaa kidogo. Ila sikudhani kama ni changamoto katika maisha, ila ni jumla ya mitihani tu. Nilipofika form 2 nikapasi, nilipopasi nikaenda Kibele kwa miezi 4. Ila hata hivyo ilikuwa ni mtihani mkubwa, maana kutoka Tunguu mpaka kwenda Kibele ni mtihani. Kwa hiyo mzazi wangu akanikodia gari kwa muda miezi 4, alafu dereva akagoma kuja kunichukua, maana ilikuwa ni tabu sana, wakagoma. Kwa hiyo kuja kugoma nikakaa mzima kwa mwaka mzima kwa miezi iliyobaki. Mama yangu akanifanyia utaratibu wa kupitia Wizara ya Elimu, nikachukuliwa uhamisho kutoka Kibele nikapelekwa Dahalia Mazizini. Nilipofika Mazizini mara kwanza nilipata changamoto, nikasema mama, mimi siwezi kwenda kusoma kule Mazizini, maana ni watu ambao kule ni mjini, kutokana na uoni wangu niliokuwa naona. Lakini kufika kule nilipokelewa vizuri kuliko nilipokuwa hapa shamba, na nilipata mashoga wengi na marafiki wengi na kubadilishana mawazo hili na lile. Mlemavu wangu ni wa viungo na natembelea kigari. Kwa hiyo ni changamoto ambayo changamoto kubwa na nipitia, yani kubwa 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 ni usafiri. Usafiri siwezi kupanda gari ya jumla jamala. Kwa hiyo nikitaka niende safari zangu, kwa hiyo lazima nikodi gari katika hizo mambo ya kushughulikia shughuli zangu. Kwa hiyo ni usafiri mkubwa ndio ambao na nini, nikodi gari 15,000 nirudi. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu, ni changamoto katika changamoto. Niliambiwa nende UWZ mwezi wa 11, ila nilishinda kutokana na usafiri.
Licha ya ulemavu alionao, Fatma bado anatamani kujiendeleza ili kuondoa utegemezi, ambapo amemshukuru aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Ayubu Mohamed Mahmud kwa kumsaidia kusoma elimu ya ujasiriamali.
Hivyo ameomba serikali imsaidie ili aweze kuendeleza taaluma yake hiyo.
Sasa hivi sijishughulishi na chochote, ila kuna biashara ambavyo navifanya nipate pesa ya vocha. Yaani msaada naopata kupitia serikali naweza kusema kwamba hakuna, ila ndo nashughulikia huo msaada, na sasa hivi ndo nimepata akili ya kujifuatilia mwenyewe nini misaada yangu ili nipate kiwa hakika, na kama mie mtu mwenye ulemavu natakiwa niwe ni mtu wa kuchakarika kama wenyewe wanavyotaka walemavu wawe, wasio watu wa kutegemewa tu, wawe wanajitegemea. Kwa hiyo msaada niliopata kupitia serikalini ni mkuu wa mkoa. Nilitaka kwenda kusoma, akanipa pesa nikaenda zangu kusoma ujasiriamali, ila nilipomaliza kusoma sikupata mwendelezo wa ile shughuli. Kwa hiyo bado mpaka sasa niko nyumbani, ila katika jamii hakuna msaada wote naupata zaidi ya kunidharau, kuniambia kwamba wewe huwezi kufanya kitu hivi hivi. Ni changamoto nyingi sana, ila na tunapitia kama ni watu wenye ulemavu. Kumbuka kwamba nilienda kwa msaada kwa baba yangu mdogo nilipomaliza kusoma form 4. Nikamwambia baba, sasa hivi nitamaliza kusoma nahitaji msaada, ila majibu aliyonijibu mimi mwenyewe nikakata tamaa, mpaka leo sijaenda. Kwa hiyo upande kwa babangu mimi sisaminiki hata kidogo, ni upande kwa mama tu. Nilisikia ila fuatiliaji tena ukawa maana kama nilivyosema naishi na mama yangu, mama yangu na mimi. Kwa hiyo mama yangu na yeye si mzima vyema, kwa hiyo lazima akwepo mtu akunifuatilia mengine, sio tu kwamba pale na mama yangu na babangu mimi si mshughulikiaji hapo. Yupo hai, ila sasa natoka hapo pamoja na mama mpaka sasa hivi ametengana. Kwa hiyo mimi msaada wangu ni mama yangu tu, na siku nyingine naye sasa hivi kashakuwa si mzima vyema, anaumwa. Yaani mpaka sasa hivi msaada naupata kupitia jamii, kupitia serikali, kama pana uwezekano. Kwetu nyumba mama yangu ina mlango wa duka, kwa hiyo kama msaada nitaupata nifungulie mlango wa duka kama mimi na mwingine nautaka nijiendeleze na kipaji changu ambacho nilichoenda kukusomea ujasiriamali. Ujasiriamali nilienda kusomea. Kwa hiyo nahitaji msaada huo nijiendeleze mwenyewe binafsi.
Fatma anaendelea kutoa wito kwa watu wenye ulemavu kuwa ulemavu isiwe chanzo cha kujidhalilisha na kuwataka wajitume ipasavyo kama watu wengine.
Mimi kama mimi nawaambia walemavu wenzangu, kwanza mimi ni mlemavu, ila sijakaa kwamba ni mlemavu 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 kwamba siwezi kujishughulisha. Leo nafikiri mmekuja mmenikuta nafua, siku nyingine mtanikuta nafagia, siku nyingine natengeneza vile, na mpaka sasa hivi hapa alfajiri naamka na napeleka biashara. Kwa hiyo ulemavu si kwamba ni chanzo cha kujidhalilisha. Wewe kama wewe unatakiwa ujitume kama wewe mlemavu, na unaweza kujituma, madhali umeletwa duniani na Mungu yupo pamoja na wewe siku zote.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.